Kwa hisani kubwa ya
NMB Bank, karibu yako.
Pamoja na Tigo.
Wakishua wa Tigo tunajuana eh? Tunajuana. Ukiwa unatumia mtandao wa Tigo wewe ni wakishua. Tunaendelea kukuletea michongo ya kishua kila siku. Sasa hivi kupitia Tigo Rusha ukiongeza salio ama kununua kifurushi chochote kile unakuwa unapata bonus ya SMS 50 bure. Ni rahisi hivyo yani, hamna kubabaisha. Wewe unaenda kwa muuzaji wa Tigo Rusha anakurushia kifurushi ama muda wa maongezi na unapata SMS zako hizo 50 bure kabisa papo hapo. Endelea kuchat, kuperuse na kuongea upendavyo kutoka Tigo Zantel, huku ukifurahia ofa ya Tigo Rusha ya SMS za bure. Tembelea muuzaji wa Tigo Rusha karibu yako ufurahie ofa hii. Tigo, live it, love it.
Love it. Jamani, lishe bora ni mtaji, na hii kampeni inatutaka kila mmoja kujua kwamba swala la kupata mtaji wa maisha linaanza katika siku za kwanza 1000 za maisha ya mwanadamu duniani.
Ndio.
Kwa hiyo basi tunatakiwa tutafakari kila mmoja wetu na kuhakikisha kwamba unapowaza kumwachia urithi mtoto wako, basi uzingatie kwanza swala la lishe na sio swala zima la fedha, mali, ardhi, majumba na kadhalika, kwa sababu mtaji wa maisha bora unatokana na lishe bora, kwa maana ya afya bora. Uwekezaji wa kilishe kipindi cha mwanzo kunakuza ukuaji mzuri wa mtoto, pia kuboresha ukuaji wa utambuzi, na kunaweza kuwa na faida za kiafya muda mrefu kama vile kupunguza hatari za kiafya baadaye kama kupata magonjwa yasiyoambukiza yanayotokana na mifumo ya chakula kushindwa kuhimili mabadiliko yaliyosababishwa na tabia ambazo sio sahihi za ulaji wa chakula tangu mtoto anapokuja duniani mpaka anapokuwa mtu mzima. Sasa uwekezaji huu hauhitaji mfadhili kutoka nje, bali unajengwa na vyakula vyetu vya asili kama mamumunya, kunde, samaki, kisamvu, mapera, choko, choroko.
Choroko.
Na uwekezaji ambao unauzungumzia leo ni katika siku 1000 za mwanzo za maisha ya mtoto, kuanzia wakati mama amepata ujauzito na kuendelea mpaka mtoto anaposherehekea siku ya kuzaliwa miaka 2 ama kutimiza umri wa miaka 2. Mazoea ya lishe bora huanza mapema maishani kwa gharama nafuu sana. Mtoto wako ni wetu sote.
Haya, sawa. Bonge leo yuko Ubungo Bus Terminal zamani pale, akiwa na mabosi zetu hapa NMB pamoja na mdau wa DART na TFS. Kuna nini Bonge? Bonge.
Kilichopo hapa Feti ni kwamba kuna zoezi la upandaji miti kwenye huu ushoroba wa mwendokasi,
Ushoroba wa mwendokasi.
au niseme korido.
Bado korido make mishozo ya nyumbani. Korido ya mwendokasi ni ipi?
Korido ya mwendokasi kwa maana ya hii barabara kote inakopita mwendokasi, labda kama hivi sasa hivi unatoka Kimara mpaka unavyokwenda Kariakoo au unavyokwenda maeneo ya Kinondoni. Kwa hiyo hii wametumia wenyewe kama hii ndio korido ya mwendokasi. Sasa kuna maeneo ambayo wameona kabisa mbona kumekuwa wazi muda mrefu, na kuna sehemu pia tunaweza tukapanda miti mji ukapendeza. Kwa hiyo sasa hapa sasa hivi tuko naona mkuu wa wilaya ndo anaendelea kumaliza pichi yake kabla miti haijaanza kupandwa, lakini yupo pia mwenyekiti wa bodi ya NMB ambaye yeye ndo ametoa wazo hili, mwenyekiti wa bodi ya NMB, lakini pia ndo mtendaji mkuu wa DART amepeleka wazo hili kule NMB. NMB kama kawaida yao wakasema sisi hatupoi, kama shida yenu ni miti tu hatushindi. Kwa hiyo kwa leo hapa imetolewa miti 1000 ambayo itafanyika zoezi hili la kupanda leo asubuhi katika hii barabara kuanzia Kimara mpaka Kariakoo, lakini pia maeneo mengine ya kule maeneo ya Kinondoni pia. Na ndicho hicho ambacho kimenileta mimi hapa sasa hivi nishuhudie, maana yake siku zote asubuhi au mchana tunalialia na bwana, unajua mji unatakiwa uwe wa kijani uwe hivi. Kwa hiyo NMB na DART wamekiona kitu hicho, wameamua tutekeleze moja kwa moja.
Unajua wakati unaongea Bonge tunavuta picha hiyo barabara, alafu unajiuliza hii miti inapandwa eneo sehemu
Ndio.
Yes.
gani?
Mimi nilikuwa nataka kuuliza kwamba kuna sehemu ambazo zilikuwa ziko wazi ziliachwa kabisa makusudi, ama Maanake najua pale ni sijui ni cement, ni zege lile pale.
Lami, zege mpaka pembeni ambako watu wanapita.
Ni sehemu gani ambako kuna sehemu?
Unajua Masudi, kwa mfano hapa ambapo tuko sasa hivi hapa ambapo kulikuwa na kituo cha mabasi zamani ya mwendo ya kwenda mikoani. Hapa katikati ndio kuna hiki kituo cha mabasi yaendayo haraka kabla ya kufika kwenye lile daraja la Kijazi. Kwa hiyo kwenye haya maeneo kuna sehemu ziko ambazo unaweza ukapanda miti. Hata mimi nilipokuwa napata huu mwaliko jana nikasema, lakini mbona mle katikati kote kama kuna pavement? Lakini kumbe katika hizi pavement kuna sehemu ziko ambazo za wazi zinaweza zikapanda miti, na ndio maana leo ili zoezi sasa hivi nataka lifanyike. Kwa hiyo ziko sehemu za kupandwa miti, na nadhani ikiwa inakuwa tutakapopita pia tutaiona.
Kwa hiyo nataka kuamini kwamba kwa kuwa DART wenyewe wanahusika, ina maana uhandisi umezingatiwa, kwa maana kwamba maanake mti si unakuwa katika kukua kwake hauendi kuleta athari kwenye barabara, si ndio? Mizizi.
Hapana, hutaleta athari kwenye barabara kwa sababu hata site ya miti yenyewe inayopandwa inaonekana haitakuwa ile miti fulani. Kama unajua ukipanda midodoma, unaifahamu midodoma mzuri?
Hapana.
Midodoma kuna miti moja ambayo inastawi sana Dodoma, kwa hiyo hata huku Dar es Salaam na sehemu nyingine zote tumezoea kuzote midodoma.
Okay.
Inakuwa miti mikubwa sana kama tunaionaga pale maskani yetu Kuzini pale.
Wasipande
Sasa ile ukiweka humu baba
Kwisha.
wakipanda mwarobaini tumekuisha pia.
Au mkorosho.
Au mkorosho.
au mkorosho itakuwa shughuli pevu.
Mimi BONGE, kuna siku mimi nilikuwa okay, kuna mti wangu niliupanda kule Dodoma pale stand. Tena tulikuwa na TFS. Sijaenda Dodoma, kwa hiyo nikienda pale tena kuangalia.
Hujui unaendeleaje?
Sijui unaendeleaje. Lakini ilikuwa mwaka juzi nadhani, stand ya Dodoma ukiwa unaingia tu pale.
Ulipanga mwaka gani? Na walisema ni miti ya muda gani kukua? Sababu sina muda ile.
Ina muda, lakini obviously unapanda kimti kidogo dogo kwa lazima kitakuwa kuwa fulani hivi. Yaani pale kwenye ile spot niliwaachia watu wa TFS wenyewe ambao kulikuwa kuna watu walikuwepo pale wenyewe kwa wameweka kwa ajili ya umwagiliaji.
Ulimwachia nani seti mti wako?
Swali la kwanza ni kwa hapo hapo kwenye upande wa umwagiliaji. Maana uko na mkuu wa wilaya ya Ubungo, si ndio?
Ndio wako wanaendelea na zoezi, mimi niko pembeni kidogo ya.
Ni wao pia wanahusika katika kuhakikisha kwamba hiyo miti inakuwa.
Sisi sote.
Haraka haraka, wakati mtendaji mkuu wa DART anaongea, jukumu kwanza amepewa mkuu wa usalama ambaye wana hii kampuni ambayo inasimamia usalama kwenye hii barabara, wao ndo walinzi wa kwanza. Wameambia bwana, katika mali hapa ulizowakabidhi ili mzilinde mali zetu, vituo na nini, lakini leo tunaongezea mali nyingine, hii miti ambayo tunaipanda. Kwa hiyo askari hawa ambao wanalinda watafanya hiyo kazi.
Sasa kuna kulinda, alafu kuna kukilinda kitu unakiangalia paka kinakufa. Kuna kulinda na kuna kumwagia maji.
Aha, kwenye upande wa kusimamia, mkuu wa wilaya pia nimemwona amemwelekeza afisa tarafa wa Ubungo, lakini pia amepewa jukumu hilo awape taarifa watu wengine, labda watendaji wa Manzese pale tutakuwa na space, waambiwe kwamba bwana mtendaji Manzese na watu wako, hapa tunaupanda tunauwekea fence kidogo, lakini tunahakikisha huu mti unakuwa. Kwa hiyo kwa sababu atashirikisha wananchi, miti itakuwa.
Mimi nilikuwa nasema wakati nasema wakati tulivyokuwa Dodoma nikamwambia TFS hivi hatuwezi tukapanda miti ya matunda huku katikati, maana mtu yote akapita akachukua.
Kwa kuna faida eh?
Kukawa kuna faida. Yaani kuliko kupanda unapata kivuli na matunda.
Unapata kivuli na matunda.
Kipindi ambacho labda ndo machungwa umepanda, wakati wa machungwa watu wanani, alisema ni wazo zuri.
Wakasemaje?
Lakini huu barabarani unajua mtu mwingine anajua kila mtu afaidike na kile ambacho, kuliko kupanda tu mti tu, maana yake kivuli barabarani utegemee kwenda kusimama pale maeneo ya Mwendokasi useme unasubiria kitu.
Tutalifanyia kazi. Niliwaona watu wengine wana hata siku hizi badala ya kupanda maua maua tu wanapanda mimea ambayo pia unaweza ukaila, ukafaidika nayo.
Ukafaidika nayo licha ya kivuli peke yake.
Basi bwana BONGE, haya manake kwa wenzetu nawaona, kwa mfano kwa wale Waarabu pale wana wao miti wanaoipanda wala hawahangaishani na mtu kwenye kwenda akamwagilie. Wanaweka mfumo ambao una ile drip irrigation, ule mfumo wa umwagiliaji wa matone.
Wa matone.
Kwa hiyo unakuta of course unakuta ni kitu ambacho kimeshapangwa kabisa. Kwa hiyo unakuta chini kabisa kule kuna mipira ile ambayo inapita. Umeona? Tena maji yanatumika kidogo sana, alafu yanatumika kwa ufanisi mzuri zaidi.
Sawa kabisa kabisa.
Sasa hiyo sijajua hapo kama unaweza tukaweka mpira au wanaume wakaichukua pia baadaye.
Kwa mfano hapa kwa sasa hivi kwa ambako zoezi linaanza na nadhani kunaweza kukafanyika huo utaratibu wa kuweka Irrigation, kwa sababu kuna sehemu moja pembeni kabisa ambako kati ya barabara kubwa na service road ambako pia unaweza ukavushiwa mpira ukawekwa.
We Kimara mpaka Kariakoo.
Kwa hilo zoezi ambalo unalisema Masudi, pia nadhani inawezekana kwa pembezoni kabisa ambako sasa hivi zoezi ndio linaendelea kati ya mkuu wa wilaya pale, mtendaji mkuu wakiwa wanachomeka hii miche sasa hivi chini, alafu tuweze kushuhudia baadaye kivuli kinakwendaje.
Na kuna wale mbuzi wa mama nani wale.
Wale ambao hivi ile zoezi si kama sasa hivi wanaendeleaga nayo tena watu wa halmashauri kamata mbuzi wasiokuwa na wenyewe, lakini wenyewe wapo.
Bonge tuyaache tu hayo. Sisi tunakupenda sana.
Bwana Masudi, hivi mwenye simu anakosa kumpigia?
Yes. Akosi. Feti. Sio tuambie kidogo hapo.
Nataka kuambia kuhusiana na NMB Bank.
Ndio.
NMB wana zawadi nyingi sana ambazo zinafuata, ambazo ziko actually mpaka sasa hivi.
Ndio.
Wana kampeni yao inaitwa Bonge la Mpango. Kuna zawadi kama iPhone 14 Pro. Hiyo ni Pro Max. Na kuna Samsung Z Flip, kuna friji za kisasa kabisa za milango miwili, kuna Smart TV aina ya Samsung inchi 55, pikipiki za miguu miwili aina ya Boxer, bila kusahau pikipiki za miguu mitatu, nazungumzia Guta aina ya Skymark. Umeona, na hii ni kuna vigezo jinsi ya kuweza kuzipata hizi hapa, ambavyo ni vigezo vya kawaida ndio ambavyo unafanya kila siku kila siku. Uweke pesa katika akaunti yako ya NMB, ama iwe akaunti binafsi, akaunti ya bonus, akaunti ya wekeza, akaunti ya muda maalum, yani fixed deposit, aina yoyote ya account, weka pesa kwenye akaunti yako ya NMB. Ama unaweza ukaweka pesa katika akaunti yako ya fedha za kigeni, ama hamisha pesa kutoka benki nyingine ama mtandao wa simu kwenda kwenye akaunti yako ya akiba ya NMB, na unaweza ukajishindia zawadi hizo hapo nimekutajia. Na wateja ambao mna akaunti za mwanachuo mnaweza kujishindia pesa taslimu kila wiki, simu janja aina ya Samsung, na washindi wa kwanza na wa pili mwisho wa ligi wanajishindia laptop aina ya HP. Hii ni kwa ambao mnatumia akaunti zenu za kulipa, mnatumia akaunti zenu za mwanachuo kwa kulipa kwa kupitia QR, mashine za NMB, kwa manunuzi yenu ya kila siku kwa kupitia kadi pia na akaunti ya NMB. Tunasema weka ushinde, NMB karibu yako. Kwa taarifa zaidi unaweza ukawasiliana nao NMB kwa kuwapigia simu ambayo ni ya bure, ni 0800 002 002.
Nilikuwa nataka nikwambie kwa mtu ambaye hatukuwa naye mwanzoni, mpe fanya recap ya kilichotokea. Sawa.
Okay,
Leo tumepanga tumekuwa na waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Damas Ndumbaro ambaye mwenyewe pia kitaaluma ni mwanasheria mbobevu, si ndio?
Katiba na Sheria. Ndio.
Na kikubwa ambacho tumezungumza naye na tutaendelea kuzungumza naye hapa muda si mrefu kutoka sasa, ili tuweze kumwachia bei saa mbili mbili na kitu, kwa sababu ana kazi kubwa bungeni pia.
Ndio.
Tulikuwa tumetaka sana kujua kwanza sheria hii ya plea bargain ilikuwa kuwaje, nyuma tulikuwa wapi na nini kikatokea. Kwa hiyo akatujibu akasema kwamba sababu iliyopelekea manake haikuwepo kabla, mpaka tumekuja tukaichukua na kuitengeneza na kuanza kuitumia sheria ya utaratibu wa plea bargain ni kwamba huko tulikotoka wakati mwingine kesi zilikuwa kulikuwa kuna mrundikano wa kesi, si ndio?
Mrundikano.
Na mambo kadha wa kadha yanayochelewa chelewa. Kwa hiyo wakati mwingine tukaona ili kurahisisha mambo ifike pahala mfumo huo una uwezo kukaa na mtuhumiwa na kuzungumza naye kurahisisha mambo yaishe hivi hivi, mambo yakaenda. Lakini pia tukapata elimu kutoka kwa dada Feti kwamba ni mfumo ambao upo huko, kwa sababu hata waziri anasema ni mfumo ambao nchi nyingine wanautumia, ambao unahusisha kukaa na mwenye kosa, sawa,
Wametoa Akiri kosa.
akakiri, akaelezea baadhi ya vitu ambavyo pengine havifahamiki ili kurahisisha mwenendo mzima wa jambo husika. Kwa mfano kama mtu ameua, alichokuwa anatuelezea Feti, yani yule aliyeua anaweza akasema mwili kaufukia wapi, alishirikiana na nani na mambo, na yeye anapunguziwa kidogo, sio kwamba anaachiwa kabisa.
Adhabu. Anapunguziwa adhabu.
Umeona bana. Kwa hiyo mheshimiwa waziri akatuambia hiyo ndio sababu iliyopelekea plea bargain iweze kuja. Sasa sisi tukamuuliza kwamba inakuwaje mfumo unapofanya kazi, maanake anakaa mwendesha mashtaka na anayelalamikiwa wanakubaliana mezani, wanapatana, anayelalamika yuko wapi, si ndio? Kuna kesi kadhaa tulizisikia. Kuna kesi ya Mr. Kuku kama unakumbuka, si ndio?
Ndio.
Mwaka jana, maanake ni kwamba kuna watu waliingiza fedha zao, lakini ukafanyika utaratibu huo, wanaoingiza fedha hizi, sawa, au anayedhulumiwa au aliyeonewa anakuwa yuko wapi? Pale mheshimiwa waziri akatuambia kwamba ili uonekane mpaka ufikia hatua ya kuwa mweledi na mwerevu ni kwamba lazima uwe umekosea sana.
Umepitia makosa mengi.
Sawa. Kwa taasisi pia ni kwamba wanasema alipoingia mwendesha mashtaka mpya DPP mpya amebadilisha utaratibu, amepeleka madaraka kwa ma DPP wa kule mikoani ambao wanajua mazingira, na hata uamuzi wa kufanya kubageni huko kupatana haufanyiki tu juu juu, ni kwamba unashirikisha pande nyingi sana, ikiwemo upande wa watu ambao wanalalamika. Hivyo ndivyo alivyotujibu.